Moja ya mada ambayo imeenda viral sana siku za hivi karibuni ni kuhusiana na Sallam SK na Babu Tale kutoa listi za wasanii ambao wamefanya vizuri mwaka huu. Lakini Mange Kimambi yeye amekuja na akazungumzia na akataja listi yake ambayo yeye anaijua yeye, ambayo yeye anaamini wasanii hao wamefanya vizuri mwaka huu. Top 5 ya Mange Kimambi: Alikiba namba 1, Harmonize namba 4, Diamond hayupo kabisa kwenye top 5 hiyo ya Mange Kimambi. Kupitia Instagram ya mdau mkubwa wa masuala ya burudani na mwanaharakati wa mitandao Mange Kimambi ameingilia kati sakata linaloendelea la wasanii waliofanya vizuri mwaka 2022, yani 2022. Mange Kimambi katika orodha yake wasanii watano Diamond hayupo na ameandika ujumbe huu: Ukweli ni kwamba Diamond is the Tanzania artist number one artist, au tuseme East Africa nzima, hilo halipingiki. Ila kwa mwaka 2022 kutokana na kazi zilizotoka mwaka huu, namba 1 artist in Tanzania 2022 is Ali Kiba. Hilo halipingiki. Oh, hilo halipingiki eh? Kwa namba 1 kwa wasanii ambao wamefanya vizuri, artist ambao wametoa nyimbo kali ni Ali Kiba. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Hii hapa ndo top 5 ya wasanii ambao Mange Kimambi amekuja na kusema hivyo kwa mwaka 2022. Hawa ndo top 5 list kutokana na kazi zao. Wa kwanza ni Ali Kiba, Ali Kiba King. Lakini namba 2 ni Official Zuchu, namba 3 ni Jay Melody, namba 4 ni Harmonize, namba 5 ni mwanadada mlimbwende kabisa Nandy. Nandy ameshika namba 5 huku Diamond Platnumz akiwa hayumo katika listi hiyo. Lakini Mange Kimambi akasema hivi, listi ya bosi wangu. Kama nilivyosema, kila mtu ana uhuru wa kusema listi yake. Hii ni listi ya bosi wangu, maoni yake wala sio sheria, ila tuwe tu wa kweli, utu na utulivu. Ilikuwa ni national song, kila mtu alikuwa anaimba. Ile utu na utulivu ulikuwa ni wimbo wa taifa. Oh, kila mmoja alikuwa anaimba utu na utulivu. Lakini akaendelea kwa kusema, akaendelea kwa kuandika hivi: tunachoangalia sio utoaji wa nyimbo nyingi, ila ni nyimbo zipi zilizogonga mioyo ya watu wengi. Ila ni nyimbo zipi zilizogonga mioyo ya watu wengi. Kiba mziki wake unaishi na hauchoki kuusikiliza. Alikiba mziki wake unaishi na hauchoki kuusikiliza. Mimi hadi leo Aje ikipigwa naona kama ni wimbo mpya. Oh, Aje ya Alikiba. Oh, Mange ikipigwa yeye anaona kama ni nyimbo mpya kabisa iliyotoka leo leo. Kiukweli naongea wala sio chuki, nyimbo za Diamond nikisikiliza wiki moja tu sisikilizi tena na kuwa nishazichoka. Wimbo pekee ambao bado nasikiliza ni wa Ntasubiri ambao alifanya na Zuchu. Huo ndo wimbo pekee mwaka huu ambao haujachosha. Tuje kwa Jay Melody. Kila kona hakuna ambaye hajasikia wimbo wa Nakupenda, japo video yake kaiboronga sana. Zile background sound za ndege wanalia na maji sijui waliziweka za nini. Zuchu hakwepeki kwenye listi, kiukweli katuburudisha sana mwaka huu. Harmonize na Nandy pia wamefanya vizuri sana mwaka huu. Ningeongezea tu na Marioo na Jux. Oh, anasema angeongezea tu wawili hao Marioo na Jux na wao wamefanya vizuri sana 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 sana. Sasa wadau wao wamekuja wakazungumzia wakasema hivi. Huyu hapa alikuja akasema hivi, mimi akataja listi yake. Wa kwanza atakuwa ni Ruby, wa pili King Kiba, wa tatu Aslay, wa nne Nandy, wa tano Whozu, wa sita ni Gigy Money. Akanyosha mikono. Listi ya mdau hii hapa, anasema yeye angefanya hivyo. Kweli bwana, kila mmoja ana wasanii wake ambao anaamini wamefanya vizuri mwaka huu na sio sheria, na unaweza ukatoa listi yako hapo ukaweka komenti yako hapo chini, na sisi tutaipitia tu kama ulivyotoa listi yako, kwa namba 1 ni nani, namba 2 ni nani, namba 3 ni nani. Weka listi yako hapo chini. Lakini huyu hapa mwingine naye alikuja akaweka komenti yake safi kabisa, akataja listi yake nzuri tu, akasema wa kwanza ni Marioo. Bia tamu nani hajaiimba? Oh, Marioo, bia tamu nani hajaimba jamani?
Lakini akasema wa pili ni Mbosso Khan Mshedede, namba tatu atashika Rayvanny, namba nne atakuwa ni Zuchu, namba tano atakuwa ni Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Ali ana kitu yake hiyo ya kufungia mwaka bwana asali, akaweka emoji za kunyosha mikono. Najiona ambavyo nitasikiliza miaka yote kama ambavyo nasikiliza Mac Muga. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mimi nashangaa mnavyomwacha Marioo over Nandy, sijui Harmonize. Oh, lakini huyu hapa alisema uongo huo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, album ya Kiba ilitoka last year, yani mwaka 2021. Hizo utu zote ni za last year, so tunaongelea 2022, ila kozi 2021, ila why mnabishana wakati namba zipo juu? Tucheki namba na za hii, tucheki namba za huu mwaka 2022 ndio tutajua nani alikuwa juu. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema of course Alikiba alitoa album hot sana, ila ni mwaka jana. Mwaka huu to me ni Marioo ndo atashika hapo juu. Kwa mwaka huu amekuwa na hit song zaidi ni Marioo. DRX collab ya Naogopa na kadhalika. Oh, DRX collab na Naogopa. Ah, ila kweli Marioo ameshusha vinu sana mwaka huu. Wadau wanasema hivyo, lakini kwani Alikiba bado anaimba? Oh, jamani, jamani, matusi sasa haya. Eti kwani Alikiba bado anaimba? Du. Eh? Du. Haya, tawanyika. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, to me Alikiba is number one, lakini hata Billnass jamani ametoa mapini sana. Lakini huyu hapa alisema Marioo kafanya vizuri sana, kafanya vyema sana. Lakini huyu hapa sina utimu, nasikiliza nyimbo za wasanii wote, kwa kweli nyimbo za Kiba hazichoshi. Mimi nasikiliza Usiniseme mpaka leo, Usiniseme kitambo sana hiyo ngoma na haichoshi. Za Mondi pia nazipenda sana, lakini ukisikiliza nyimbo za mwaka jana utaona hakika sijui shida ni nini. Nilizani ni mimi peke yangu niko hivyo, nikasema labda niko na shida, kumbe hata wewe pia. Haya bana. Lakini ongeza na Mbosso na Marioo, ongeza na Mbosso na Marioo, lakini King Kiba, Zuchu, Marioo, Jay Melody, Harmonize, Mbosso. Huyu alisema hivi, Zuchu wa namba 1, Marioo namba 2, Jay Melody namba 3, Harmonize namba 4, lakini Mbosso Khan Mshedede Muhindi wa Kusini atashika namba 5. Lakini huyu naye alikuja akasema Harmonize namba 1, Zuchu namba 2, Jay Melody namba 3, Marioo namba 4, Mbosso Khan Mshedede namba 5, Diamond out. Lakini huyu hapa hapo kwa Nandy mtoe muweke Marioo. Oh, huyu alikuja akaikosoa listi ya dada wa taifa. Akasema kwa Nandy pale mtoe, weka Marioo. Weka komenti yako, weka listi yako hapo chini, na sisi tutakuja tupite nayo hapo baadaye tu. Tutakuja tuangalie nani kaweka listi yake, na sisi tutapita, tutawasogezea wadau mbalimbali na wao waendelee kuweka listi zao. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Tumebakiza masaa 90 tu na kadhaa kufikia mwaka mpya, New Year. Nawatakia New Year njema. Mwenyezi Mungu atujalie tuvuke mwaka huu salama, tuelekee mwaka 2022. Kama tujatimiza ndoto zetu, tutazitimize mwaka 2023. Uwe mwaka wa baraka sana. Asanteni sana.